Na mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 22 ya mwaka 2023. Somo la leo linasema kiongozi mkuu aliyetukuzwa. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 na ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Kristo anatangaza utume aliokuwa nao katika kuja kwake ulimwenguni. Anasema katika ombi lake la mwisho kwa hadhara, Baba mwenye haki, ulimwengu haukukujua, lakini mimi nalikujua, na hao wamejua ya kuwa ndiwe uliyenituma. Nami naliwajulisha jina lako, tena nitawajulisha hilo, ili pendo lile ulilonipenda mimi liwe ndani yao, nami niwe ndani yao. Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 aya 25 na 26. Musa alipomuuliza Bwana amwonyeshe utukufu wake, Bwana alisema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Kutoka 33 aya 19. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Musa akafanya haraka, akainamisha kichwa chake hata nchi, akaabudu. Kutoka 34 aya 6. Tunapokuwa na uwezo wa kuielewa tabia ya Mungu kama alivyoelewa Musa, sisi pia tutafanya haraka kuinama katika kuabudu na kusifu. Yesu hakufikiria chochote zaidi ya pendo lile ulilonipenda mimi. Yohana Mtakatifu sura ya 17 aya 26. Liwe ndani ya mioyo ya watoto wake, ili waweze kutoa elimu ya Mungu kwa wengine. Lo, ahadi iliyoje hii kwamba upendo wa Mungu ukae ndani ya mioyo ya wote wanaomwamini. Wokovu wa pekee umetolewa, kwa maana aweza kuwaokoa kabisa wote wamjiao Mungu kwa yeye. Wale walio washirika wa mateso yake hapa ya kufedheheshwa kwake, wakistahimili kwa ajili ya jina lake, wanapaswa kupewa upendo wa Mungu juu yao kama ulivyokuwa kwa Mwana. Yeye mmoja ajuaye amesema, Baba mwenyewe awapenda. Upendo huu ni wa kwetu kwa njia ya imani katika Mwana wa Mungu. Kwa hiyo, uhusiano na Kristo unamaanisha kila kitu kwetu. Tunapaswa kuwa wamoja na yeye kama vile yeye alivyo mmoja na Baba. Na kisha tunapendwa na Mungu asiye na mwisho kama viungo vya mwili wa Kristo, kama matawi ya mzabibu ulio hai. Tunapaswa kuunganishwa kwenye kikonyo mama na ili kupokea lishe kutoka kwa mzabibu. Kristo ni kiongozi wetu aliyetukuzwa, na upendo wa uungu unaobubujika kutoka katika moyo wa Mungu unakaa ndani ya Yesu Kristo na unawasilishwa kwa wale ambao wameunganishwa na yeye. Upendo huu wa mtakatifu unapoingia ndani ya nafsi, huisukuma kuwa na shukrani, huiweka huru kutoka katika udhaifu wake wa kiroho, kutoka kwenye kiburi, ubatili na ubinafsi, na kutoka kwa yote ambayo yangeharibu tabia ya Kikristo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, je, ninawezaje kupata upendo wa Mungu ikiwa nimetengwa na Kristo? Na kwa nukta hiyo, mpendwa ambaye unafuatilia masomo haya, ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.